Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa kwa muda mrefu sana na watu wengi wamekuwa hawaelewi kwamba ni jinsi gani ambavyo Naseeb Junior ameweza kufanana na baba yake copyright, na Naseeb Junior ni jinsi gani ambavyo ameweza kuchukua kopi yote ya Diamond Platnumz. Lakini watu wengi wakijiuliza, je, ule ufupi ambao yupo nao Naseeb Junior ameweza kutoa kwa nani? So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana, na kila mmoja amekuwa akijiuliza kwamba what is about shortest ya yani ukuwa na ushoti kwa Naseeb Junior, kitu hicho hapo ameweza kukopi kutoka kwa nani? So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa watu wengi wakijiuliza sana, na watu wengi wamekuwa wakipagawa kutokana na situation ile pale ya Naseeb Junior kuchukua ufupi ule pale, na kila mmoja akijiuliza kwamba inakuwa kwa vipi kwamba Tanasha Donna Oketch ni mrefu sana, lakini pia Diamond Platnumz ni mrefu sana, lakini inakuweje kuwa Naseeb Junior kwamba anakuwa mfupi? Kitu hichi hapa kimekuwa mashabiki kikiumiza kichwa sana, na hawajui kwamba ufupi wa Naseeb Junior ameweza kulisi kwa nani, kwa sababu kama utaweza kuangalia jinsi ambavyo Mama Diamond Platnumz utaona kabisa ni moja kati ya watu ambao ni warefu, lakini pia ukimwangalia Baba Diamond Platnumz utaweza kugundua kwamba ni moja kati ya watu ambao pia ni warefu. Lakini watu wengi wamekuwa na mashaka, labda inawezekana ufupi ule pale akiwa amechukua kwa shangazi yake ambaye ni Esma Platnumz. E bwana, Esma Platnumz anaonekana kama vile ana kaufupi fulani hivi, lakini pia sio mfupi vile ambavyo unaweza ukachukulia wala ukathinki kwamba anaweza kuwa mfupi vile, lakini tunaona kabisa ni kama vile Naseeb Junior amechukua ama amekopi pale ambapo shangazi yake yupo ambaye ni Esma, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba moja kati ya watu ambao ameweza kukopi ufupi wake basi Esma ndo ameweza kukopea ufupi wake na Naseeb Junior. So kitu hicho hapo kusema za ukweli ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wakijiuliza sana, lakini at the end of the day baada ya kuchunguza sana wanaona kabisa ule ufupi wa Naseeb Junior ameenda kukopi kwa Esma, na ndio maana siku zote Naseeb Junior amekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo amekuwa amekikopi kopi sana katika maisha ya Diamond Platnumz. So bwana, kumekuwa na maswali mengi sana kutokana na ule ufupi wa Naseeb Junior, na kila mmoja akijiuliza kwamba ufupi huu hapa wa Naseeb Junior umekuwa ukitoka wapi, na kila mmoja akikosa jibu kutokana na kitu kile pale, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaamini kabisa Naseeb Junior ni moja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wangeweza kuwa warefu sana, kwa sababu baba yake Naseeb Junior ni mrefu Diamond Platnumz, lakini pia mama yake Tanasha Donna Oketch pia ni mrefu. So kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa Naseeb Junior ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ule ufupi umekuwa ukitoka kwa nani, ama ule ufupi amekuwa akilisi kwa nani. Kitu hicho hapo kimekuwa kikileta maswali mengi sana, na watu wengi wamekuwa wakishindwa kuelewa kwamba kitu kile pale ameweza kulisi kwa nani by the way. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akijiuliza vitu vingi sana kutokana na situation hiyo hapo. So Naseeb Junior bwana amekuwa akipata mashavu kama yote, lakini pia wadada wamekuwa wakimshobokea sana kutokana na ule uzuri ambao amekuwa nao yeye Naseeb Junior. Na Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao mnaonekana kabisa wakipenetrate, lakini pia kila mmoja amekuwa akimpenda Naseeb Junior the way yupo, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Naseeb Junior yupo kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamua kumshusha Junior, kwa sababu watu wengi wasingeweza kuamini kwamba Naseeb Junior angeweza kuwa mtoto mmoja ambaye ni maarufu sana, lakini pia moja kati ya watoto ambao wamekuwa wakiheshimika sana katika maisha ya Diamond Platnumz, kitu ambacho ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikiona, lakini pia watu wengi wamekuwa waki-appreciate sana swala lile pale, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja ameonekana kabisa kudata, lakini pia kuchanganikiwa na vile ambavyo Naseeb Junior amekuwa akipendwa sana na binadamu, lakini pia na Watanzania, lakini pia na Wakenya, lakini pia na Afrika nzima. Wamekuwa wakimuona kabisa kama vile Naseeb Junior ni mira kwao. So Naseeb Junior, whatever the case, utaweza kuongea, lakini tunaona kabisa Naseeb Junior ni moja kati ya watoto ambao ni copy kabisa ya Diamond Platnumz. So unaweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na Naseeb Junior, lakini at the end of the day tunaona kabisa pindi ambapo Naseeb Junior ataweza kupostiwa katika page yoyote ile, lakini pia katika Instagram yoyote, basi utaona ni jinsi gani ambavyo Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na respect kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na kila mtu, na kila mmoja amekuwa akimpenda na Naseeb Junior as mtu fulani hivi ambaye kusema za ukweli kama vile wanamuona Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kila mmoja akiweka mapenzi yake makubwa sana kwa Naseeb Junior, na kila mmoja akiamini kabisa Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kuwa mkombozi katika familia ya Diamond Platnumz. So bwana, Naseeb Junior ni handsome. Naseeb Junior ni moja kati ya wakaka ambao wamekuwa na sura nzuri sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana dhahiri kabisa, na kila mmoja amekuwa akikiona, wala hakina kujificha ficha, wala hakihitaji maswali mengi sana, kwa sababu kila mmoja anaona ni jinsi gani ambavyo Naseeb Junior amekuwa akiwa handsome, lakini pia akiwa lovely sana. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya wadada wengi waweze kumtamani Naseeb Junior, hali ya kuwa bado ni mtoto, lakini watu wengi wamekuwa wakidata sana, lakini pia wakizimika sana kutokana na vile Naseeb Junior ambavyo amekuwa yuko. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akijiuliza kwamba uhandsome wa Naseeb Junior ameweza kuupatia wapi, kwa sababu tunaona kabisa baba yake Diamond Platnumz so handsome hivyo, lakini bwana, unajua siku zote pesa ndio inakufanya wewe uweze kuonekana ni handsome au sio handsome. So baada ya Diamond Platnumz kuwa na pesa, basi akaonekana ni moja kati ya jitu ambalo ni handsome sana, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakivaa sana, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakigonga nyoyo za mashabiki wengi sana. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimezidi kumgea sana credit Diamond Platnumz, lakini Naseeb Junior anaonekana ni moja ya watu ama watoto ambao ni mahandsome sana. Mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia usisahau kulike, kushare, pia utakuwa umetisha sana. E bwana, WeAreLiveOnTrends.